Aliyewahi kuwa mwanasheria, mwanasiasa na mpigania uhuru wa taifa la India, hayati Mahatma Karamchand Gandhi, katika enzi za uhai wake aliwahi kusema, namnukuu, "Afya ndiyo utajiri halisi na wala sio vipande vya dhahabu na fedha." Mwisho wa kunukuu. Jeshi la magereza chini ya viongozi wake limejitahidi sana katika swala zima la kuimarisha afya za binadamu, na hii ni kwa sababu limepewa jukumu zito la kuwahifadhi salama watu waliotengwa na jamii zao. Kutokana na wajibu huo, PHQ Habari imepata fursa ya kutembelea zahanati ya Gereza Kuu Isanga ili kujionea huduma zinazotolewa. Na hapa mganga mfawidhi wa zahanati hiyo akiojiwa, haya ni maelezo yake.
Mimi naitwa namba P5852 Dr. Pantaleo Anthony Maumba, ambaye ni daktari kiongozi au inchaji wa zahanati ya gereza Isanga.
Daktari wa Gereza Kuu Isanga, kuna kitu kinaitwa kanuni za Mandela ambazo zimewekwa, zimeidhinishwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuhakikisha haki za binadamu, ikiwa ni kumpa heshima Mheshimiwa Mandela aliyefungwa miaka 27 gerezani. Kuna kanuni ya 30 na 34 ambayo inasema kwamba mtaalamu wa huduma za afya analazimika kumchunguza kila mfungwa mapema iwezekanavyo mara afikapo. Kanuni inataka uchunguzi huu wa awali usichunguze mahitaji ya huduma za kiafya pekee na kutoa matibabu, bali unapaswa kutazama pia saikolojia, msongo wa mawazo na dalili zozote za dhuluma ambazo zinapaswa kurekodiwa na kuripotiwa katika mamlaka husika. Katika kanuni ya 30 na 34, ukiwa daktari wa Gereza Kuu Isanga, inafanywaje kazi?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri. Kanuni ya 30 na 34, sisi tunafanya kazi kama vile multisectoral, kwa maana ya ndani kwa ndani na ofisi ya admission, kwa maana kwamba mhalifu yote anapoingia gerezani tunaanza kumpima vitu ambavyo ni tunaita nini, ni fundamental. Sawa? Tunampima ukimwi, kifua kikuu, lakini hatuishii hapo. Tunapima afya yake ya akili kwa sababu tuna daktari bingwa wa akili hapa anaitwa Dr. Henry Madeni, na pia tunaenda mbali zaidi, tunachunguza afya yake kwa njia ya lishe na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Katika masuala ya afya ya akili imekuwa ni tatizo kubwa na ni janga kubwa kwa taifa na kwa ulimwengu kwa ujumla. Hapa wafungwa ambao wanapatikana labda na matatizo ya afya ya akili mnawasaidiaje?
Aha. Hapa kwanza tunapokea wafungwa au mahabusu wote wa afya ya akili Tanzania nzima, magereza yote. Na hii inatokana kwamba tuna hospitali ya taifa ya afya ya akili inaitwa Mirembe. Sisi ndio tuko nayo hapa karibu. Tunachokifanya, tunapokea simu kutoka magereza makao makuu kwamba pokeeni wahalifu hao. Tukishawapokea tuna review kwanza kupitia daktari wetu ambaye ni Dr. Madeni, lakini haishii hapo, tuna linki na wenzetu wa hospitali ya Mirembe ambayo ndio hospitali ya taifa ya afya ya akili. Kule na sisi tukichanganya tunapata kitu kimoja, tunawasaidia vizuri kwa ushauri wao na sisi, na mtu yule anashughulikiwa anapona vizuri. Ila angalizo, kwa sasa namba inaongezeka sana wagonjwa wa afya ya akili, na hivyo kutuletea janga la kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa dawa za afya ya akili. Na lakini taarifa zipo kwenye uongozi wote kuanzia mkuu wa gereza, mkuu wa magereza mkoa hadi ofisi ya magereza kuu ina taarifa hizo, na wote wameahidi kuzifanyia kazi. Lakini haitoshi, tumewasiliana na kota master wa jeshi, naye pia ametuweka kwenye mlolongo wa kutusaidia suala hilo la dawa.
Umesema kuna changamoto kubwa ya afya ya akili, unaweza kuwa na takwimu?
Takwimu rafle zipo. Sasa hivi gerezani wanawake na wanaume tuna watu wa afya ya akili wasiopungua 87. Hao ni wahalifu, lakini pia wapo na askari.
Lakini baada ya kuwafanyia huduma vipi, wanabadilika, hiyo tatizo linapungua?
Wanabadilika katika sehemu kubwa sana, na hasa baada ya kuletewa daktari wa afya ya akili wa upande wetu wa magereza.
Kuna swala jingine, hizi kanuni zimezungumzia swala zima la saikolojia. Kama unavyojua, mtu anapoletwa gerezani kuna uwezekano mkubwa akapatwa na mshtuko, akajikuta na msongo mkubwa wa mawazo. Huwa mnawasaidiaje wafungwa na mahabusu wanapoingia magerezani?
Aha. Kwanza tunachukua hadithi yake ya nje huko, tunafananisha na kosa lake ambalo amelifanya, lakini tunampatia tiba sahihi ya hali aliyonayo. Kwa mfano depression, schizophrenia, epilepsy, zote tunatoa tiba sahihi kwa kadiri ya viongozi wanavyotujali ya kutuwezesha dawa husika, na wanabadilika, wanakuwa katika mfumo mzuri, wengine wanakuwa discharged nyumbani na wanafanya vizuri.
Daktari, kuna kanuni pia nyingine ya 28 29 inazungumzia mtoto. Kuna wafungwa ambao wanaletwa magerezani wakiwa na watoto, lakini pia hii kanuni inasema kwamba mtoto apewe haki zake zote za matibabu kwa sababu mtoto sio mfungwa. Je, haki zikoje za mtoto katika gereza kuu Isanga?
Aha, haki wanazipata kama vile sio wahalifu. Tunachokifanya kwa kanuni ya 28 na 29 ni kwamba akiletwa mzazi wake ndani, sisi tunachofanya tunamhudumia mtoto kama sio mhalifu kwa kumpa mahitaji yake yote stahiki, kwa mfano maziwa, vyakula vinavyostahili kulingana na rika lake, chanjo na vitu vyote, kwa sababu zahanati yetu ni kubwa na inatoa huduma za RCH ambazo tuna chanjo hapa kuanzia mtoto 0 mpaka mwaka mmoja na miezi 8 ambayo ndio ya mwisho kwa maana ya surua.
Ukiwa daktari ambaye umesoma saikolojia, hao watoto wameletwa magerezani hawana hatia, huwa mnatumia mbinu gani ili mtoto asije aka-adapt, yaani akakopia mazingira ya gerezani?
Sawa kabisa. Mtoto chini ya miaka 2 anakuwa kama vile hajitambui sana, lakini once mtoto anapovuka miaka 2 tunahusisha ndugu zao, kama kuna mtu yuko willing na tunamfanyia kumuorient, kama ana uwezo wa kumlea mtoto, huwa tunafanya mawasiliano na wenzetu hawa nani wa social hawa, tunampatia yule mtoto anaenda kuishi naye nje ya eneo letu la magereza, lakini hatumwachi hivi hivi, tunaendelea kumfuatilia kwa sababu tujue kama afya yake inaenda vibaya, tuna kibali cha kumrudisha ili tuweze kumhudumia vizuri. Karibu sana.
Ikitokea huku nje hapakupatikana watu wa kupokea au watoto, ina maana huyu mtoto ataendelea kuwa gerezani au kuna mbinu nyingine za kuweza kumsaidia ili aweze kuondoka gerezani?
Mbinu zipo. Kwa mfano, kuna vituo vya kulelea watoto yatima, lakini sisi gereza Isanga tumebahatika, tuna gereza la wanawake ambalo lina mabweni ya kutosha kiasi kwamba kama mzazi wake kweli yuko vizuri, tunaweza tukamruhusu akae naye kwa kuweka kama vile kumtenga kidogo, ili kumweka mtoto kisaikolojia akae kama vile yupo nyumbani.
Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika swala zima la kutoa huduma kwa wafungwa na mahabusu kwa kutumia hizi kanuni ambazo nimeziainisha za Mandela?
Kanuni hizi tunapata changamoto kuanzia watumishi, utendaji. Watumishi hatutoshi. Watumishi hatutoshi, na kwamba mtu mmoja unaweza ukajigawanya katika sehemu zote. Sasa utaweza kujikuta kama unakosea kwenye department moja, inawezekana ikazuru department ya pili na kwenda mbele. Lakini hiyo sisi kwa sasa hivi tumeshaiweka sawa, kwa sababu mkuu wa jeshi ametusaidia. Kila tukilalamika anatuona kwa jicho la pekee, kama hivyo alivyofanya kutuletea daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili. Na bahati nzuri sisi wenyewe tunajipanga vizuri, lakini bei yake tuna shida ya upatikanaji mzuri wa dawa. Dawa imekuwa kidogo tatizo, lakini uongozi umeahidi kwamba unashughulikia na muda si mrefu tutakaa sawa sawa na hivyo mambo yatanyoka vizuri.
Wewe ni daktari wa gereza kuu Isanga, na kwa kweli huduma zako kama zinavyoonekana ni nzuri sana. Nini wito wako kwa madaktari wengine katika magereza mengine hapa nchini?
Mimi wito wangu kwanza, mwenye nafasi ya kuweza kujielimisha zaidi na alipo afanye hivyo, lakini viongozi wetu hasa makao makuu kitengo cha afya Watupe sisi vifaa kulingana na elimu zetu na sehemu tulipo. Kwa mfano, sisi sasa hivi hapa Isanga, ukiacha wahalifu ambao kwa leo tunao 1177, lakini kuna raia ambao idadi yao inaongezeka siku hadi siku kutokana na catchment area ambayo sisi tumepangiwa na DMO ya kuweza kuwahudumia watu katika huduma zote za OPD, RCH na nyingine kama CTC.
Hiyo ni changamoto kubwa sana ya kuhudumia pia raia. Nimeona wapo raia wengi, maana yake wanaridhika na hizo huduma. Wakati mnasubiria ili jeshi iweze kufanyia kazi, mmejipangaje ili huduma zenu ziweze kukosekana?
Kupitia mkuu wetu wa gereza wa sasa Afande SSP Fumbuka, tumeongeza jengo moja. Ukitoka hapo nje unaweza ukaliona jengo hilo linaenda sambamba na upatikanaji wa vifaa tiba kwa maana ya vitanda na nini, lakini tumepeleka ombi letu magereza kuu ili tuongezewe staff kwa ajili ya kukidhi haja ya wateja wetu.
Na mwisho, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi la magereza pamoja na serikali kwa ujumla?
Mkuu wa jeshi ya magereza, ombi langu kuu ni kwamba atuongezee staff, atuongezee vitendea kazi ikiwemo dawa na vitendanishi na vifaa tiba. Lakini sisi tuna linki sana na wenzetu hapa hospitali ya mkoa kwa maana ya General pamoja na hospitali ya kituo cha afya Makole ambao kwa sasa hivi wako karibu na sisi. Na sasa hivi tumepanua wigo, tunawasiliana na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa ambaye naye ameahidi kufanya kazi, lakini hata hivyo ameshawahi kutuletea madaktari bingwa ambao tunaingia nao gerezani, tunafanya kazi kwa kushirikiana na hivyo kupunguza magonjwa hasa yaliyo sugu.
Asante sana. Je, huduma nyingine katika zahanati hiyo ni za namna gani?
Staff Sergeant Benedicta. Hapa ni reception. Wagonjwa wakitoka kwa daktari wanakuja hapa, tunaandika vipimo, tunatoa vipimo. Tukishamaliza kutoa vipimo, vinaingia ndani kwa ajili ya kupima.
Jina langu naitwa mkaguzi msaidizi Rehema Gideon Mwaifani. Hiki ni kitengo cha uzazi wa mpango, kinahusika na mama pia waliojifungua na watoto ndani ya siku 7, 28 mpaka siku 42. Lakini pia tunahusika na kitengo cha wanaoishi na maambukizi, wakina mama wajawazito wanaoishi na maambukizi pia tunahudumia katika chumba hiki.
Vipi huduma kwa mahabusu na wafungwa?
Pia mahabusu na wafungwa ambao wanakuja na hali za maambukizi pia tunawahudumia katika kitengo hiki hiki ambacho mama atafuatiliwa tangu alipokuwa mjamzito mpaka anajifungua. Tutamfuatilia mtoto wake pia mpaka atakapofikisha mwaka na nusu. Hatimaye tunamkabidhi kwa mama akiwa salama. Lengo kubwa ni kuepuka kwamba watoto wazaliwe wakiwa hawana maambukizi. Kwa hiyo mahabusu na wafungwa pia wanapata huduma hapa za ujauzito za watoto na wakiwa na watoto chini ya miaka 5 pia wanapata upimaji hapo nje, lakini pia wanaendelea kupata na huduma za uchunguzi katika chumba hiki.
Huduma zikoje kwa watoto wa wafungwa na mahabusu?
Huduma za afya ni nzuri, ziko vizuri tu kwa sababu kuna madaktari wa kutosha, kuna wauguzi wa kutosha ambao wanawapatia matibabu kila asubuhi, mchana mpaka jioni na dharura zozote zinazojitokeza. Lakini pia wanapata dawa kwa kiasi ambacho kinachopatikana.
Kwa jina naitwa Teresia Jacob Gwivaha. Hiki kitengo hapa tunaita antenatal care kwa kina mama ambao ni wajawazito. Wakija hapa tunapima uzito, tunawapa ushauri wa kupima maambukizi pia ya ukimwi, tunapima hapa, na pia tunatoa na elimu ya afya ya ugonjwa wa afya ya akili pia. Akitoka hapa huyu mama ndio tunamwandikia na vipimo. Baada ya kupima hivi vipimo vya hapa ndani, anaandikiwa vipimo kwenda maabara. Akitoka maabara analeta vipimo hapa. Kwa hiyo kama atakuwa ana shida yoyote, tutamrifaa kwenda kwa daktari au tunamrifaa kwenda hospitali husika kufuatana na shida yake. Lakini kama atakuwa hana shida, basi tunampa tarehe ya kurudi tena kwa ajili ya kuendelea na visiting ya inayofuatia.
Kwa jina naitwa Husna Ahmed Abdalla, natokea Jiji, niko hapa na watu wa Isanga kwa ajili ya mambo ya mama na mtoto, yani RCH kwa ujumla. Tunashughulika na watoto under 5. Kwa hiyo mtoto anapokuja tunampima uzito, tunampa chanjo, tunamfungulia kadi na pia kama kuna shida anamuona daktari. Ndio kazi tunazozifanya kila siku.
3378 Sajenti Riziki. Hapa ni sehemu ya vipimo ambayo ni benchi la parasitology. Tuna department nyingine pale ya serology, lakini tuna department nyingine ya microbiology ambayo iko nje. Tunafanya sampuli za TB kama hivyo, ni baadhi ya vipimo ambavyo tunafanya hapa.
Je, watu wanaokuja kupata huduma za matibabu katika zahanati hiyo ni ipi kauli yao?
Kwa majina naitwa Kauli Saidi, naishi Mkuranga.
Huduma za gereza kuu Isanga hapa kwa upande wa hospitali unazionaje?
Huduma naziona nzuri kwa sababu ukija kwa wanavyojielezea na ndivyo hivyo watakavyotibiwa, na huduma za hapa ni nzuri na vipimo vyake wanavichukua vizuri.
Kwa jina naitwa Deborah Didia Mali.
Huduma za hospitali ya gereza kuu Isanga unazionaje?
Kwa kweli huduma ni nzuri, wanatibu vizuri, pia huduma yake ni affordable kwa sababu haikosti gharama kubwa sana. Kwa hiyo kila mtu anaweza akapata huduma kwa urahisi hivyo.
Kimsingi, zahanati ya gereza kuu Isanga inakidhi vigezo vyote vya kutoa huduma za matibabu kuanzia kwa wafungwa, mahabusu na jamii nzima kwa ujumla. Wananchi wote hususan walio karibu na zahanati hiyo hawana sababu ya kuhangaika kwenda mbali kusaka tiba. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza jijini Dodoma.